Unaweza ukawa unashusha thamani yako katika mahusiano bila wewe kujua. Sasa leo nitakupa sababu zitazokufanya wewe ushushe thamani yako katika mahusiano. Na wakati mwingine tunaweza kujiuliza, kwa nini mwenzangu amepunguza upendo na mimi? Kwa nini anipendi tena? Kwa nini aniheshimu? Kwa nini anizingatii? Sasa huenda hapa ndipo unapopakosea. Sababu ya kwanza itakayopoteza thamani yako ama itakayokushusha thamani katika mahusiano ni kuvumilia disrespect. Yaani kuvumilia kutoheshimika. Mwenzako anakufanyia matukio ya ajabu, anakukosea sana, yaani mpaka kukukosea inageuka kuwa kama tabia yake, na wewe unavumilia. Katika mahusiano vipo vitu vya kuvumilia ambavyo vinaweza vikawa vina affect kubwa baadaye, ama vinaweza visijenge tabia baadaye, lakini vitu vitakavyoshusha thamani yako sio vitu vya kuvumilika, na vitu vitakavyoenda kumfanya mwenzako ajenge kama ndio tabia ya kuvitenda kwako sio vitu vya kuvumilika. Na moja ya kitu hicho ni mtu asiyekuheshimu, mtu anayekukosea heshima kila siku, mtu anayekudhalilisha kila siku. Hivyo vitendo havivumiliki. Sasa vitendo vya kupotezewa heshima viko vya namna nyingi: usaliti, vipigo, uongo, kudharauliwa, vipo vya namna nyingi, siwezi kuviorodhesha vyote, ila wewe kama mtu mzima unanielewa. Sababu ya kwanza itakayokufanya ushuke ama ushushe thamani yako katika mahusiano ni kuvumilia kutoheshimika. Ukijiona unavumilia sana manyanyaso, dharau, jua sio kwamba unaonekana eti ndio viwango vyako vinapanda, kwamba unaonekana mvumilivu sana. Hapana, ndio unaonekana mwepesi ama mrahisi sana ama cheap sana. Nachunguza wanawake wengi ama wanaume wengi ambao wana react kwenye vitu vya msingi kama hivyo vya kudharauliwa, ndio wanaheshimika sana. Inafika hatua hata mwanaume anaogopa kukutendea jambo fulani kwa sababu anajua utareact na litaleta athari. Kwa hiyo anaogopa kuvitekeleza hivyo vitu. Sasa ukiwa mtu wa kila kitu hewala, kila mtu sawa, mimi nitavumilia, unamtengenezea mazingira mwanaume wa kuendelea kuvifanya kwa sababu ndio anakuweka katika hilo daraja lako la chini. Sawa, hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili itakayoshusha thamani yako katika mahusiano ni kuomba attention, kuomba umakini. Yaani unalazimisha mwanaume ajue uwepo wako ama mwanamke ajue uwepo wako. Ndo hapo unalazimisha kupigiwa simu. Unalazimisha, kwa nini hujanisalimia? Kwa nini hutaki tuonane? Naomba tuonane. Naomba sio hiki. Mbona tufanye hivi? Mbona hivi hivi? Yaani unalazimisha uwepo wako too much. Yaani hauachi vitu visogee. Kama kakumisi, hebu acha yeye akumisi. Usilazimishe, yaani hata hujanimisi siku zote hizo. Usilazimishe. Hata hujanipigia tokea asubuhi hadi jioni, usilazimishe. Yeye ndo anayejua umuhimu wako ni upi. Kwa kama hajakupigia asubuhi mpaka jioni, maana yake haujafaa kupigiwa. Kwa hauna haja ya kumlazimisha yeye akupigie. Na ndio maana anasema hadhi yako ukiweka juu utapata unachostahili. Hadhi yako ukiweka chini pia utapata unachostahili. Kwa hiyo kulazimisha attention hii itakucost my friend. Utaonekana unajitahidi alafu haustahili. Unaanza kusema labda mimi sio mzuri ndio maana mume wangu anapenda watu wazuri. Unaanza kulazimisha, sio kujichubua, kufanya nini, kufanya nini, unakuwa kituko. Labda mimi sina shape, anapenda, unaanza kuvaa sio labda vigodoro, utakuwa kituko. Yaani itakupelekea hiyo hali itakupeleka mpaka unaanza kuwa mnyonge. Yaani unakosa hata mwenyewe kujiamini. Sio, unanielewa? Ukikosa kujiamini unaanza kutia huruma. Yaani unakuwa unauomba upendo. Sasa naomba, yaani kwamba naomba tu nipende. Na hali ya kulazimisha attention sio tu kwenye kulazimisha mawasiliano ama upendo, lakini pia hata kumuomba mtu asikuache. Usiniache, usiniache. Kosa anaweza kalitenda mwenzako na wewe ndio unaomba usiachwe. Yaani yeye mwanaume ndio kakukosea na bado wewe mwanamke ndio unaomba asikuache. Baada ya yeye ndio akuombe wewe msamaha na akuombe usimwache. Kukuwa makini sana. Hivi ni vitu ambavyo havikupeleki katika viwango vya juu, bali vinakushusha chini. Unaanza kuonekana wewe ndio mwenye shida ya mahusiano, wewe ndio mwenye matatizo sana, wewe ndio mwenye kumtaka sana mwanaume, wewe ndio bila wewe mwanaume huwezi kuishi. Hapana. Lazima uweke thamani yako kwamba upo katika hayo mahusiano kwa sababu, na hizo sababu zisipokuwepo hautakuwa na sababu ya kubaki katika mahusiano. Ukiweka ibaki kuwa hivyo, hii itamwajibisha mwenzako uliokuwa naye kuona kwamba anastahili kukufanyia yale unayohitaji katika mahusiano na sio kulazimishwa. Sawa? Hiyo ni sababu ya pili itakayokushusha thamani katika mahusiano kama utakuwa unalazimisha attention. Sababu ya tatu Na ya mwisho, na hii ni muhimu sana, itakayoshusha thamani yako katika mahusiano yako ni kumweka yeye mbele kila wakati kuliko wewe. Kuna mtu hapa amenielewa? Yaani wewe upo radhi uumie ili yeye afurahi. Upo radhi wewe mambo yako yaharibikiwe ili yeye ya kwake yamwendee. Kuna mtu ananielewa? Watu wengi katika mahusiano siku hizi wamejipoteza wao. Ndio maana mtu anaweza akakufuata akawa na tatizo na kwamba mimi nina mwanaume wangu hanipendi, hanijali, kila siku ananikosea, nikiongea naye yani ananipuuza, nifanye nini? Maana yake ni nini? Wewe binafsi hauna furaha nayo mahusiano. Swali la kujiuliza, kwa nini bado upo katika hayo mahusiano? Maana yake umekubali ama umechagua kuumia ili uweze kumpa yeye furaha. Na wakati mwingine usijidanganye kwamba furaha yako ni kuwa na yeye. Hapana, furaha yako sio kuwa na yeye. Furaha yako ni kushiriki vitu vizuri na yeye. Kwa hiyo in psychology inaweza ikakulock down kufikiri kwamba ili wewe uwe una furaha unahitaji kuwa na wewe mwanaume ama kuwa na wewe mwanamke. Na mimi leo nataka kuprove wrong. Ili wewe kuwa na furaha unahitaji kilicho bora na sahihi kwako. Na ndio maana sasa upo na wewe mwanaume, lakini kwa nini hauna furaha? Kwa sababu sio kitu unachokihitaji. Ndio maana leo hii unaweza kukaa katika ukurasa wangu ukaomba ushauri kwa sababu unaamini kabisa unastahili kilicho bora. Sasa kwa nini kama unastahili kilicho bora na unalifahamu hilo, bado unaendelea kukomama, kung'ang'ania sehemu ambayo thamani yako unazidi kuishusha ama unakosa kile kilicho bora kwako, lakini bado haureact, bado hauchukui hatua? Kwa hiyo sababu ya tatu itakayoshusha thamani yako ni wewe kujipoteza ama kumweka sana mwenzako kipaumbele, kumpa mwenzako kipaumbele sana kuliko unavyojipa kipaumbele wewe, kumpenda sana mwenzako kuliko unavyojipenda wewe. Nasema kila siku, asiyejua kujipenda hajui maana ya upendo. Kwa hiyo mtu yeyote leo kama unaona unalazimisha mapenzi, unalazimisha upendo, maana yake ni nini? Wewe haujui mapenzi nini, haujui upendo nini, kwa sababu ungeujua ungejua unachostahili. Kwa hiyo kulazimisha mtu akupende, kumpa kipaumbele sana mtu kuliko unavyojipa kipaumbele wewe, you are wrong, utaenda kushusha thamani yako. Na hapa watu wengi wanafikiri kwamba kumpa mtu kipaumbele, kumfikiria yeye kwanza kabla ya wewe ndio kutamfanya yeye akupende zaidi. Hapana, bali kutamfanya yeye akudharau zaidi na akushushe zaidi. Umepata vihela vyako kidogo, umeenda kumuonga, wewe uko lazima ubaki na njaa, yeye ale. Umepata mara leo ndo umemnunulia zawadi yeye. Yeye akuletei zawadi, wewe ndo umepeleka zawadi, wewe ndo umetuma hela, wewe ndo umeenda umempa hela ya chakula, wewe ndo umemsaidia biashara yake. Yani is too much you, yani ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Unajitoa mpaka kiasi cha kwamba unajinyima. Sometimes mtu anakuambia mimi nina changamoto hapa mpenzi wangu, unaweza ukanisaidia. Wewe hauna, lakini uko tayari utafute pa kukopa, uende ukakope huku, ubakie na deni ili umsaidie yeye. Kwa nini hayo madeni yasiingie yeye? Kwa sababu yeye ndo mwenye shida zaidi. Kwa nini ukaingia wewe madeni kwa ajili ya kumsaidia yeye? Kwa hiyo usije ukafanya tena hilo kosa kwa sababu halikusaidii. Usitafute ile sifa ya kwamba mimi ndo namsaidia mambo. No, atakuchukulia wewe bwege na ataendelea kukutumia. Wakati mwingine wanaume wanapenda wanawake wanaowasaidia, sio kwa sababu wanawapenda, bali wanapenda ule msaada wanaopata kwa sababu wanakuona wewe zumbukuku. Wakati mwingine wanaume pia, wanawake pia wanawapenda wanaume wanaowasaidia, sio kwamba wanakupenda wewe, wanapenda huo msaada wako. Kwa hiyo usiwe too much katika namna ya kujipoteza wewe, kumpa kipaumbele yeye zaidi kuliko kujipa kipaumbele wewe, ama kumpenda yeye zaidi kuliko unavyojipenda. Kwa hiyo thamani yako itaanza kwa jinsi unavyojiona wewe, unavyojipenda wewe, na sio kwa jinsi atakavyokuona yeye ama atakavyokupenda yeye. Kwa hiyo lazima wewe ndio uanze kujithamini, alafu wengine wataiona hiyo thamani na wataifata na watawajibika kuweza kuitunza hiyo thamani. Hebu niambie, unafikiri kwa dalili hizi upo katika mahusiano yenye hizi dalili ama upo katika mahusiano yenye moja ya dalili hizi? Niandikie katika comment hapo na mimi nitakujibu. Lakini nikupe habari njema. Nimeanza utaratibu wa kutoa madarasa kupitia WhatsApp, kupitia njia ya kupigiana simu. Kwa yoyote mwenye tatizo ama changamoto ya mahusiano, anitafuta kwa namba zangu za simu. Kwa yoyote mwenye kuhitaji ushauri wa namna ya kuboresha mahusiano yake, kuboresha ndoa yake, anitafute kwa hizo namba za simu. Nimeandaa utaratibu mzuri sana wa madarasa ya kuweza kukufundisha na kukujenga na kuimarisha katika swala zima la mahusiano.
Nitafute na tutaongea mengi mengi sana. Ulikuwa na mimi Mombeki Crispin mwanzo mpaka sasa mwisho. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Usiache kusubscribe. Sawa sawa. Mimi nikuage tu kwa sasa, tukutane katika video inayofuata. Bye bye.